Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Yes, vipi mambo?
Safi, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Pole sana kaka.
Asante sana.
Kupoteza mchezo.
Tumepoteza mchezo ndo kujifunza huko.
Pengine shida ilikuwa wapi sasa?
Hakuna shida, tumeboteka.
Mmebweteka.
Tuliamini kwamba tutashinda, tumeamini, kuamini kwetu ndo kumetuponza.
Mmeingia na matokeo mfukoni.
Ndo tukome. Unajua kama timu kama ile Silver ni timu kubwa, lakini watu tulikuwa tunaijua kama ni timu ndogo. Ni timu ambayo imekubwa, imeanzishwa mwaka 77, ile na makombe takriban 9 pale Malawi. Naijua ni timu siku nyingi na ina wachezaji wagumu kwelikweli. Nondo kwelikweli. Sasa kama timu yetu sisi kubwa, yani tunaamini kwamba sisi tuna makombe 31, tunaamini kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao na tuko katika viwango vikubwa kuliko wao. Kwa hiyo ile pia nayo inaponza. Kwa hiyo wale ni wazuri, lakini sisi tukawachukulia kwamba ni kama underdog.
Kwa mnawachukulia poa.
Tumewachukulia poa na wametuonesha kwamba wao wako design gani, na ile inatufanya hata sisi tujue wapi panapovuja. Maana tungeshinda tungebweteka, lakini
Panavuja wapi? Ulimuona umeona wapi panavuja?
panapovuja panaonekana. Wapi ushambuliaji, mwisho kushambulia tunashindwa ku score goal. Ile inaonekana kwamba panapovuja tumepaona kwamba tunashindwa kufunga. Hiyo alipo kwamba limejificha kwamba tumeshindwa kufunga, ndipo sehemu ambayo panapovuja. Umeona, na katikati tunaonekana kabisa hatupo vizuri. Tunaonekana kabisa pengo lipo, pengo la Aridi ya Ucho halijazibika bado, halijapata mbadala bado. Andambwile anajitahidi lakini bado haijakuwa vizuri.
Ni mechi yake ya kwanza mwalimu anapoteza. Pengine kuna mapungufu ambayo mnayaona, na ikiwa mlikuwa tayari mmesharejesha imani na kusema tumpe muda tuendelee kuwa naye.
Mapungufu yapo. Mapungufu yapo, kutoweka striker vizuri na yani kutopangilia na kutoa watu kwa wakati, mapungufu yapo. Kama sisi tunaangalia mashabiki tunaona mapungufu yapo, labda kwamba yeye mwenyewe kocha labda ana maana yake zaidi ya sisi tunavyoona, lakini sisi tunaona mapungufu yapo, lakini naamini kwamba mchezo unaokuja anaweza akaona za mapungufu yake ili aje kusawazisha.
Lawama hizi unazielekeza kwa nani?
Lawama hizi kwa mtu mmoja mmoja haziendi. Lawama hizi kwa mtu mmoja mmoja haziendi.
Moja kwa moja zinaenda kwa nani?
Sisi timu yetu bado tunaenda kwa timu yetu nzima. Lawama hizi haziendi kwa mtu mmoja, kwa timu yetu nzima. Ina maana kule tulipotoka Malawi tuangalie na mechi zingine ambazo tutakazotoka. Kwa sababu sisi ugenini tunapata shida. Kwa mfano kama tulivyocheza na Belouizdad, tulifungwa 3-0. Naamini labda tukirudi huku tunaweza tukawafunga wale Malawi, lakini tushajua panapovuja ni wapi. Mimi nilikuwa nachotaka tujue wapi panapovuja, na hivi tumeshajua, basi tu relax, turudi twende kwenye mfumo mwingine.
Kwa Yanga
Mume mlitamba mkasema mnapasua wale Silver Strikers. Mkasema mabao mengi sana tutawashinda, lakini kimetokea mmefungwa nyie.
Tuliwasoma kwenye magazeti, ndo tatizo nilikuwa naongea hapa. Ina maana ile timu wamesajili vizuri na wachezaji wakubwa wapo mule. Umeona? Kwa hiyo wale wenzetu wanajua kwamba tunacheza na timu kubwa, tuichezeje timu kubwa. Wanazuia, wanashambulia kwa awamu awamu, kwa mitego mitego.
mpaka sasa matumaini ya kwenda mbele yamepotea.
Yapo.
Yapo.
Yaani kwa kuwa matumaini kwamba nilitaka tu kama vile tumepoteza, tumejua wapi panapovuja, lakini matumaini ya kushinda sisi yapo.
Lakini watani wenu wametumia nafasi hiyo hiyo kujitapa na kusema kwamba wao ndo wababe wa kimataifa, hususan inapokuja swala la CAF.
Wao watacheza nao mechi zao na sisi tutacheza mechi zetu. Sisi kufungwa ugenini na kuja kushinda nyumbani sio mara moja. Tumefungwa ugenini, tumekuja tunashinda mechi kama kawaida. Ili mimi alinisumbui kuhusu kushinda tena. Tumeshaona panapovuja ni wapi. Ila kwamba watu wajiangalie sana, tutakuja kupoteza michezo mingi mizuri ambayo tulikuwa tuna nafasi hiyo ya kushinda alafu tukakuja kupoteza. Mimi nadhani kwa hapa kwa kocha ajiangalie, aangalie.
Kocha jiangalie.
Ajiangalie.
Kocha ana shida gani wakati uongozi umemkingia kifua?
Hata mimi mwenyewe nimemkingia kifua. Ila tunampa tahadhari ajiangalie.
Ajiangalie.
Hakuna interview nilosema kocha mbaya.
Pengine mbinu zake hazifai au mapungufu gani sasa utuambie, ambayo hata watazamaji wetu waweze kupata faida, waelewe sasa unazungumza kocha ajitazame kwa engo ipi?
Abadilishi kwa wakati mwafaka. Alafu timu inavyoingia ndivyo inavyocheza, ndivyo inavyomaliza, ndivyo inavyoishia. Yaani hakuna changing ya timu jinsi labda mwanzo, kati na mwisho. Timu inapoingia inavyocheza mwanzo mpaka mwisho, design hiyo hiyo ya mpira. Sijui unanielewa? Yaani timu mwanzo mpaka mwisho inacheza style hiyo hiyo moja. Haina kwamba kocha amechange mfumo, watu wanabadilika wanacheza mfumo huu. Lakini sisi tunacheza mfumo ule ule. Yaani kwamba tukianza mwanzo,
Kwa katikati pale kuna shida.
yani sijui umenielewa?
Central Seka kuna shida.
Sijui umenielewa?
Maradhi ni mengi kaka pale.
Sijui umenielewa? Hatubadiliki kutokana na mpinzani anavyokuja.
Tunacheza staili ile ile.
Tafsiri ya moja kwa moja mwalimu hana mbinu mbadala.
Hili bwana linanishangaza, sijui ndio kwa sababu mgeni. Wewe acha tu bwana. Acha tu. Acha tutasema mengi tu.
Zungumza kaka, zungumza.
Tutasema mengi tu, tuache tu.
Wamekuangusha sana leo.
Panapovuja tumepaona. Na kocha timu yetu haibadiliki, inacheza staili moja.
Neno lako unawaambia nini sasa viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi Said?
Yaani wametukalili. Mimi Hersi Said anacheza kwa nafasi yake, viongozi wote wanacheza kwa nafasi yao. Hili ni swala la kocha mwenyewe ajiangalie na timu yake. Unajua timu inapopoteza alaumiwi mtu yoyote, unalaumiwa ni kocha. Yaani timu yetu sisi hata tukifunga magoli 9 aondoke engineer, unajua ataondoka kocha. Ndio maana hapo napokuambiaje, kocha jitathmini, kwa sababu timu inapopoteza unafuatwa wewe, afuatwi mtu mwingine, afuatwi Ally Kamwe, unafuatwa wewe. Au sifuatwi mimi kwamba timu imepoteza, unafuatwa wewe kocha. Jitathmini.
Kupewa muda.
Badilika, badilika na pamoja na muda, ujue watu wanachoka muda mwingine. Unapompa mtu muda makosa anajirudia, mtu anakosa.
Kwa moja kwa moja kocha sipewe muda.
Kocha yeye apewe muda kwa wakati wake. Mfano hizi mechi zimeziona hizi. Hizi mbili hizi, tatu hizi. Ajiangalie. Ajitathmini.
Tahadhari ipi mnapaswa kuingia nayo hapa Benjamin Mkapa kwa kumalizia?
Tahadhari ambayo tunatakiwa tuingie hapo Benjamin Mkapa, tuwajue wale tunaocheza nao, sio wale tu, hata timu yoyote, kwamba tunapoanza ugenini tujue ile timu tunacheza nayo ipoje, tusidharau timu. Kwa hiyo sisi hapa Benjamin Mkubwa tahadhari yake kwamba wale pale jamaa nao washatusoma kwamba Benjamin Mkapa si sehemu sahihi kwao. Watakuja nao mbinu mbadala. Kwa hiyo sisi tuwe tunabadilika badilika kutokana na mchezo. Yaani kocha abadilike badilike kutokana na timu inavyocheza. Bila hivyo tutatoa suluhu hapa, tutaanua majamvi. Tutaanua majamvi.
Shukrani kaka.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.